Lakini pia naomba sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kupitia kwako kuwahimiza wakurugenzi kuwalipa watumishi wa afya stahiki zao kwa wakati. Unajua lazima tujenge motisha, lazima tuvutie watumishi wa afya wafanye kazi katika halmashauri zetu. Mimi nataka kuwapa mfano. Kuna mbunge mmoja wa Kusini, halmashauri yake iko nyuma tu. Ananiambia mheshimiwa, niko TAMISEMI, Mheshimiwa Waziri, wewe nipangie tu watumishi. Mimi nakwambia wakija ni wale hawatoki. Kwa nini? Watakuja pale angalau tutahakikisha tunawali. Anasema kati ya fungu haligusi ni zile stahili za siku za mwanzo za watumishi wa afya, lakini pia wanawasaidia angalau kuwatafutia viwanja, na anaenda mbali ananiambia kwa sababu wanakuja ni vijana, tunawatafutia na wake wa kuwaozesha kabisa. Kwa hiyo watu wa Songwe inabidi mjifunze, lakini nashukuru Momba tumemkuta mkurugenzi amewagaia viwanja watumishi wa afya. Kwa hili ni jambo zuri, ni lazima tuliige. Na baada ya mkurugenzi, kwa sababu kweli Mheshimiwa Condesa nadhani umefika Momba, hakuna pa kulala, hakuna nyumba. Nimempigia waziri wa fedha Mwigulu, tukazungumza mambo mawili. La kwanza, mikopo kwa watumishi wa afya ili wajenge nyumba. Kwa hiyo ameniambia tukutane na waziri Mchengerwa tuongee, tuone vipi hasa especially hizi halmashauri za pembezoni. Lakini jambo la pili tumeongea pia kuhusu nyumba za watumishi wa afya. Kwa jana waziri wa fedha Mheshimiwa Mwigulu ametupa matumaini. Ndugu zangu, tunatambua kazi yenu kubwa, tutaendelea kuwasemea, tutaendelea kuhakikisha mnapata motisha na stahiki zenu. Tumetoka kwenye vituo 167 mpaka 254. Kwa hiyo nataka kulisisitiza, tumejenga sana. Sasa wananchi hawatudai tena majengo, wanatudai huduma bora.